Popote pale ulipo rafiki yangu, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema tujifunze juu ya topiki hii. Topiki ya leo nasema hivi kwamba je, una kiu na zinaa kisa hujaoa au hujaolewa? Fanya haya haraka ili uweze kushinda. Mamilioni ya wanawake na wanaume wengi ambao hawajaoa wala kuolewa sasa wameendekeza zinaa kama chakula. Sasa maisha yako unapokuwa hivyo, unatengeneza hasara kuliko hasara unayofikiri. Mamilioni ya watu kupitia zinaa wameibiwa nyota, wengine kupitia zinaa wameshuka thamani, wengine kupitia zinaa, wengine wamezalishwa na kutelekezwa, wengine kupitia zinaa ina maana soko lao kibiashara kwenye mahusiano limeshuka kutoka 100% ya mvuto mpaka wengine hadi 0.0. Kwa hiyo ufanye nini sasa rafiki yangu, popote pale unaposikiliza? Jitahidi uzingatie haya mambo 8 haraka mno. Cha kwanza, mgeukie Mungu, ndo utaweza kushinda majaribu. Maisha ya mwanadamu asiyemjua Mungu, asiye muda na Mungu na ambaye hajampokea Kristo, ina maana ni kama safari ya mtu ambaye ni kipofu na yuko njia panda. Ina maana hawezi akafika anakoelekea wala hawezi akajua anaelekea wapi. Mwanadamu ambaye amemwacha Mungu, ina maana amempa shavu shetani ili wawe marafiki. Soma kitabu cha Yohana 10:10 kinasemaje? Kinasema hivi kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Mamilioni ya watu ambao wamempa Mungu kisogo, leo maisha yao hayana thamani tena. Jiulize wewe, hatima ya maisha yako iko wapi na unaelekea wapi? Kumbuka wewe ni kama majani ya kondeni tu, ambapo leo upo, kesho utanyauka na utatupwa motoni. Lakini kama ua ambalo likiwa na mvua nzuri linachanua vizuri, jua linapokuja linanyauka hapo hapo. Lakini au ni kama udongo wa mfinyanzi ambao umefinyangwa kama chungu, unapowekwa pale na mvua ikakunyeshea unaporomoka po. Kwa ni nini ufanye rafiki yangu? Kama hujaokoka, hujampokea Kristo, ni muda wako wa kuamua kuchukua hatua na kurudi kwa Mungu. Lakini kitu cha pili, oa au olewa rafiki yangu haraka, uache kuendekeza tamaa. Ndio maana tuna vitabu, kama unataka ndoa hata ndani ya siku 2 inawezekana. Lakini pia kuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao walikuwa wameshazeeka, wengine wana miaka 60 wamepata ndoa, wengine wa miaka 70 pia wamepata ndoa. Wewe pia unaweza kupata ndoa ya baraka na hiyo inawezekana. Lakini kitu cha tatu, jali na pambania ndoto zako. Wengi kwa sababu ya zinaa wameamua kuacha ndoto zao. Kuna wadada wengine kwa sababu ya mapenzi wameamua kuacha shule ili waende kuachilia mwili wao ambapo hawana future yoyote. Lakini pia kuna wakaka wengine leo wameamua kuhonga, hata wengine wamehonga hata mabenki yao kwa sababu ya tamaa ya miili yao. Lakini tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, vyote hivi havitokani na Mungu, bali vinatokana na dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua ni tumia muda mwingi katika kusoma neno la Mungu. Lazima tufikie hatua tujue tamaa ya mwili haiwezi ikashindwa hivi hivi kwa kutengeneza mazingira idle. Maandiko yanasema au msemo unasema hivi kwamba the idle mind is evil mind, kwamba fikra ambazo ziko idle, hazina cha kufanya, zinawaza uharibifu. Wengi leo wanaojichua, wanaofanya vitu vya ovyo ni kwa sababu wana muda mwingi sana kuwaza mambo ya kishetani. Hawana muda tena na Mungu na kusoma neno la Mungu. Lakini kitu cha tano, amua kutozini mpaka upate ndoa. Kutozini ni maamuzi na kuzini ni maamuzi.
Lakini unapozini una hasara kuliko hasara yoyote, kwa sababu umeshafunga faida na umeshafunga baraka za ndoa. Mungu ndiye anayeachilia baraka ya ndoa. Sasa inapotokea baraka ya ndoa ukaichezea kwa kuchezea mwili wako na kuugawa, ina maana mwisho wa mwisho kitakachotokea utakuja kujuta na kusaga meno. Lakini kitu cha sita, fanya mambo yanayokupa furaha kwenye maisha. Unapenda kucheza mpira, cheza mpira. Unapenda kumwimbia Mungu, kamwimbia Mungu. Unapenda kwenda kuangalia wanyama, nenda uangalie wanyama. Muda mwingine unapenda kupata furaha kwenye kusoma neno, kasome neno. Unapenda kupata furaha kwa kutoka na marafiki na kuongea na kuzungumza mambo ya msingi, kafanye hivyo kuliko kubaki unawaza mapenzi ambayo yanaumiza moyo wako. Mamilioni ya watu leo wameamua kujiua, wengine wamekunywa sumu, wengine wana stress kubwa kwenye maisha yao. Ni kwa sababu wameruhusu mapenzi na wakawa walevi wa mapenzi. Unapokuwa mlevi wa mapenzi, jua mapenzi yatakutoa ngeo. Lakini kitu cha saba, epuka muda mwingi kuwa idle. Tengeneza mazingira ya kuwa unafanya kitu cha thamani kwenye maisha yako. Unapokuwa unafanya kitu cha maana kwenye maisha, unajenga future yako. Kumbuka hapa duniani una muda mchache wa kuishi. Ulikuja mwenyewe, kuna wakati utaondoka mwenyewe. Lakini pia hujui siku wala saa unaweza kupotea kama majani ya kiangazi. Sasa usipogundua siri hiyo, wengi wamejilisha upepo na wamesahau kwamba wanahitaji kutengeneza na Mungu. Lakini nane, ishi maisha ya kukupa furaha. Hauli mboga za majani, anza kula mboga za majani. Hauogi na kunawa na kupendeza, anza kujitahidi. Ulikuwa una stresi hadi uso umeshaanza kukunjamana na kuzeeka, anza kujitahidi kula vyakula ambavyo vinafanya mwili wako urudi kwenye hali yako ya kawaida. Kula matunda matunda, kula mboga mboga za majani, lakini lala usingizi wa kutosha ili seli zianze kutengenezwa upya. Maana unapokuwa una msongo wa mawazo, seli kwenye mwili wako zote zinakufa. Zinapokufa zinakosa kuzaliana kwa sababu hazipati rutuba kupitia vyakula, kupitia furaha kwenye maisha. Kwa mvuto wa mwanadamu si kuandama vitu, bali ni kutengeneza thamani kwenye maisha. Ni lini utaamua kuishi maisha ya furaha na kuacha kuwa na kiu ya zinaa mpaka ukioa au ukaolewa? Tengeneza thamani kwenye maisha yako, maana maandiko yanasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Je, unataka kuheshimika au unataka uwe kituko mtaani? Ni maisha, ni maamuzi. Unaweza kuchagua kuwa ni mtu wa ovyo au mtu wa thamani. Unaweza kuchagua kutumiwa na kutelekezwa au upate kitu cha thamani ambacho Mungu atakufurahia. Tafakari, chukua hatua rafiki yangu. Bado unaweza kung'ara tena. Usiache kututafuta wewe ambaye una kiu na ndoa. Unaweza kupata ndoa hata ndani ya wiki moja. Hayo yanawezekana pia. Una maumivu ya mapenzi, umechezewa hadi umezalishwa watoto 200, lakini bado hujapata ndoa. Inawezekana kupata ndoa. Je, unajiona kama umezeeka na thamani yako imepotea? Thamani yako inaweza kurudi ndani ya siku moja tu. Lakini je, ni mtu ambaye umekata tamaa ya maisha, unahisi kama wewe una mikosi? Hauna mikosi, unaweza kung'ara tena. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name.